Na ameniambia kwamba kwenye harusi alitumia sana hizi bidhaa, kwa hiyo tutapata kuona. Karibu.
Yes. Nipende kuambia tu kwamba kabla ya salamu kwanza. Harusi yangu ilikuwa na bajeti ndogo, ni kwa sababu ya bidhaa kama hizi. Kwa wale ambao mnawazaga, oh, yani mimi yaze harusi milioni 6. Si, jamani, hata kwa 70,000 unafunga ndoa. Kwa masuala ya budget yasiyo sababu za kutokuoa. Nasikia vizuri. Hapo sawa. Habari za saizi. Mama kubwa, shikamoo mzee. Simba kunya. Eh bana, mambo vipi huko? Safi eh? Eh bana, kwanza shukrani sana kwa maelezo mazuri. Kwa kuna pointi kwa nimesahau, umenikumbusha. Ndugu zangu hapa wamezungumzia pikipiki aina ya Boxer pamoja na bajaji. Labda niwaelekeze story fupi tu. Eh bana, mimi ukizungumzia pikipiki, yani ile pikipiki, mnasikia pikipiki pikipiki, mimi ndio pikipiki mwenyewe sasa. Yaani pikipiki nazijua mpaka nazijua tena. Yaani kama nilisoma nao pikipiki hivi, nimesoma nayo, nimesoma nayo mtu form 2D. Sasa mimi pikipiki kama nilisoma nayo form 2D hivi. Naijua hivyo, naijua sana. Mimi tangu nipo mdogo, baba yangu usafiri wake wa kwanza kununua ulikuwa ni baskeli, wa pili pikipiki. Kanunua pikipiki bana. Kumbe alikuwa hajui kuendesha, afu mimi sijui kama yeye hajui kuendesha. Kwa hiyo kanunua pikipiki pale, mimi najua baba mtaalamu. Nashangaa jioni ananiambia, hem, twende mara moja hapo juu. Nikapandisha pikipiki, nikampandisha. Nilikuwa mdogo, yani sijui tena watoto wa Uswahilini ndio wanajua kuendesha pikipiki nini nini kila kitu. Kwa hiyo akawa anajua mimi mtoto hivyo. Nikampandisha tukaenda mpaka mapolini polini fulani, nashangaa ananiambia, unaweza kunielekeza kidogo kuendesha? Baba, mbona una pikipiki hujui kuendesha? Kwa baba kanunua pikipiki, nimeelekeza baba namna kuendesha pikipiki. Nilikuwa mdogo sana, nikaenda shule na O level, nilipomaliza O level nikarudi tena nyumbani nikaikuta tena ile pikipiki. Kwa form 4 fulani hiyo nazungumzia. Pikipiki ambayo nimeendesha baba nikiwa darasa la 6 sio la 7. Kwa hiyo nimekuta pale pikipiki, baba alikuwa tayari kashanunua usafiri mwingine. Kwa hiyo pikipiki kwa nyumbani. Na kama mnavyojua, maisha magumu ndugu zangu. Baada ya kumaliza shule pale nikaanza kuendesha ile pikipiki. Boda boda fulani hivi, si unajua. Nimeendesha ile pikipiki nikawa natumia hata kuwapeleka wadogo zangu shule. Yaani pikipiki wazazi walikuwa wanajua huyu pikipiki anatumia kwa ajili ya kupeleka wadogo zangu shule. Kwa hiyo nikipeleka wadogo zangu shule, mimi kuna biashara zangu zingine ambazo nazifanya ambazo zinaitwa boda boda. Kwa hiyo naijua pikipiki, yaani kindakindaki yani. Ubora wa pikipiki najua pikipiki hii na kuna mafuta hii ya hili. Najua ubora wa pikipiki ya Boxer. Yeye najua sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekupa hiyo story fupi ili nijue kitu ambacho nakiongea hapa nakimaanisha. Nadhani hata kwenye clip zangu, clip kadhaa ambazo umeziona ni naendesha sana pikipiki, nazijua sana. Kwa hii campaign ndugu zangu sio ya kuiacha. Yaani kabisa. Maana ni msaada mkubwa sana kwenye familia pale. Najua kuna familia ambazo kuna watoto wanabidi waende shule wanasoma mbali, kuachana tu na masuala ya tatizo la usafiri, kuongeza kipato pia. Ndugu zangu, maisha magumu bana. Sasa mimi nachekesha hapa ndugu zangu, hela. Hela hamna ndugu zangu. Kwa hii ni msaada mkubwa sana, ni fursa kubwa sana yani kwa sisi vijana, fursa kwa yoyote yule. Boxer mpya bure jamani. Mimi nadhani yangu ipo moja yangu, sio? Tuongee baadaye. Kwa ndugu zangu, nisiongee maneno mengi sana. Ni katika kuwaonyesha tu kwamba hii ni fursa na sio ya kuiacha, na mimi bana tutakuwa bene bene, lazima nipate hiyo boxer. Najua, yani lazima najua nitapata hiyo boxer. Kwa niwakaribishe ndugu wa Tanzania, na sehemu pekee ya kuweza kukaa kusubiri, kujua namna kuingia kwenye hapo challenge kuweza kupata hiyo boxer ni sehemu mbili tu, kwenye page za MeTL Group pamoja na Boxer Tanzania. Kwa watu wote tukae kule, macho iwe kule. Mimi mwenyewe nitakuwa kule kwa sababu mimi mwenyewe nataka. Au niongee na wewe? Au tajua. Tutaongea kwenye group. Bana, asanteni sana.
Habari zenu jamani. Nilipenda speech ya kaka pale, alianza Ukiwa na bajaji bwana hauwezi kujuta. Kuna mtu alianza na pisi tatu, sasa hivi ana container. Nikaona vijana wenzangu wameelewa sana. Kwa hiyo pisi tatu alikuwa anamaanisha za bajaji jamani. Hakukazia hapo, kwa hiyo naombeni mwanzie hapo, ilikuwa anamaanisha pisi tatu za bajaji au pisi tatu za boxer. Sio kwamba ukiwa na boxer hautajuta, unaanza na pisi tatu sasa hivi una container. Hakuna kwenye Uislamu inasema jamani oeni container. Mwisho ni wake wanne. Mimi kama balozi wa Uber, hii ni fursa nzuri sana kwangu. Kwenye kazi kama hizi mimi nikitoaga mara nyingi mwanzoni nakuaga nimekuja na langu, ingawaje partnership zangu zinakuaga zina manufaa yake, lakini na mimi nakuwa nimekuja na la kwangu. And the good thing ni kwamba mimi ni msemaji mzuri wa wananchi. Hata uanzaji wangu mimi katika umaarufu huu ulitegemea kura zenu pia kuweza kunifikisha hapa, hata kama mlikuwa mnanipigia kura nikiwa bafuni, lakini tumefika. Na nadhani ni wajibu wangu mimi kama Mtanzania ambaye nina sauti kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengi. Na wengi wao kusema kweli ndio kina sisi. Unawahi sehemu, of course lazima utumie boxer. Na najua wanaume wanakazaga sana kusema bodaboda wangu bwana, hamna, mimi siwezi kusema na bodaboda wangu. Kila mwanaume ana bodaboda yake na kila mwanamke ana bodaboda yake. Na saa nyingine mna bodaboda wenu. Kwa hiyo ni yale yale, kuna saa mnaweza mkagombana, mnagombania bodaboda. Kwa hiyo kwenye hili swala lazima tuweze kuelewa kwamba kizuri tayari kinajiuza. Umeshaona? Hamna mtu ambaye atasema eti na mgari wangu, hapana, na bodaboda wangu. Tukiingia kwenye bodaboda, of course box is the best place ya kuweza kuangalia hili swala. Na ni kitu ambacho hata sisi wenyewe kuna saa hata ukija kufuatwa pale na bodaboda ukiangalia mwenyewe unasema hii kweli angalau hata ninakoenda wanaweza wasinichukulie poa. Kuna nyingine ikipanda wewe mwenyewe barabara nzima, kwa kweli kuna bodaboda inakuweka karibu sana na Mungu kwa jinsi ilivyo tu yenyewe ukiangalia, yani ni unasali mpaka unafika unakokwenda. Kwa hiyo hatusemi kwamba boxer hazitakuweka karibu na Mungu, lakini utakuwa unamshukuru tu Mungu, utakuwa sio unamuomba, na unakuwa unamshukuru kwa usafiri mzuri, na kushukuru kwa hili, na kushukuru kwa kunipa uhai, na kushukuru. Lakini ukipanda mabodaboda mengine ambayo sio boxer, Mungu nakuomba uweze kunifikisha huko nakwenda salama, na nikifika naweza nikaangalia hata siku nyingine niweze kumpigia bodaboda nimuulize unaendesha nini, ili yani sala yako inabadilika kulingana na usafiri unaotumia. Kwa hiyo it's very important pia jamani kwenye kuangalia usafiri kama huu ambao mnakuwa mnautumia nyinyi kama nyinyi. Watu ukiwa kwenye bodaboda yako umepanda pale unaona kabisa hii sio, unamshauri, mnakuwa mnaongea ongea kila saa, unamshauri, unamweleza, najua mnaongea atasikia mawili matatu kwa sababu kutokana na upepo, lakini hakikisha sauti yako inakuwa kubwa kuliko upepo. Kwa hiyo katika masuala kama hayo pia naomba pia niweke ombi langu mbele pia. Na hapa nakuwa naongea na mabosi zangu wote kina Fatma pamoja na mabosi zangu pia wa kampuni elekezi ambayo nimehitaji hapo awali na ya Uber, kwamba naombeni hii partnership iwe ni moja kati ya sehemu kubwa kama itaweza kukutanisha watu wengi sana. Kuna wengine wanafanyia kazi watu wengine na wanatamani wao kuweza kujiendeleza wao wenyewe binafsi. Kama ikiwezekana tukakutanishwa wakaweza kukaa pale, na mimi nikapata percent itakuwa vyema sana, na najua itaweza kuwaelekeza vizuri na Watanzania wote kwa ujumla. Singependa kutumia nafasi kubwa sana kuongea mengi kwa sababu katika endorsements mimi nakuwaga kama waziri. Unajua hamnaga waziri ambao unaulizwa umesomea nini hatukupe wizara. Kila waziri unashangaa amepachikwa, leo kaekwa kwenye maji, kesho kaekwa kwenye nini. Wewe jamaa unajua nini kuhusu maji? Mbona kama ulisomea mambo ya sanaa? Yaani kwa hiyo mimi kwenye endorsement ndo kama mawaziri. Ukishaniweka najifunzia hapo hapo, tunaenda mbele. Kwa hiyo njaa zinaleta elimu. Kwa hiyo naombea na nyinyi njaa ili muweze kupata elimu kwenye usafiri bora ambao unawafaa, ambao ni bajaji pamoja na boxer.
Mbali na hayo, naombeni muweze kukaa karibu na hizo peji za bajaji pamoja na boxer ili muweze kujishindia. Kwa hiyo siku nyingine ambako kama wanaume mnalalamika sana, ah bwana wewe unahitaji ukawa na bodaboda yako, basi wewe ukipata hiyo kwako, wewe ndio utakuwa bodaboda wa mpenzi wako, hautatuma tena nauli. Ni hayo tu, asante.